Unajua mechi ya leo sisi tulikuwa tuna mipango yetu, na mipango yetu ni kwamba tumalize makundi bila kufungwa, jambo la kwanza. Lakini la pili, tulijua wapinzani wetu walikuja, walikuwa wanahitaji pointi tatu muhimu kwa sababu walikuwa hawajapata nafasi, tumeshapata nafasi. Kwa hiyo tukasema leo tu relax, tucheze, tu maintain ile kutokufungwa, na tunashukuru mpaka sasa hivi tumeondoka bila kufungwa katika makundi.
Mmeonekana kama mlirelax na kuweza kukubaliana matokeo haya dakika 45 za mwisho hizi ukiachana za kwanza ambazo mlikuwa mkionekana mkicheza vizuri zaidi. Ilikuwa vipi mpaka kuweza kuona kwamba timu tayari imeshaona kwamba kukubaliana na matokeo kabla kabisa dakika kumalizika?
Unajua tulikuwa kwanza hatujapoteza kitu kwa sababu sisi tulikuwa lengo letu tusipoteze tu mechi. Uwezo wa kushinda mechi ulikuwepo, lakini lengo tusipoteze mechi kwa sababu unajua katika mashindano kama haya, kwa mfano leo tungefungwa na Veyula, sana sana wangetuambia kwamba tumewaachia kwa sababu hawajapata nafasi, tumewaachia wapate nafasi. Sisi lengo letu tuonyeshe kile ambacho wenzetu ambapo wameanzisha mashindano haya ili kuonyesha kwamba wako serious na wanahitaji kwamba mwenye uwezo awe na uwezo. Kwa ndio maana tumeona kwamba tumefanya vitu ambavyo tumeviona vinatufaa kwamba tusifungwe, tumalize game tusifungwe, kwamba hakuna mtu yote ambaye tumempatia nafasi kwamba kwa sababu sisi tumeshafanikiwa tumwachie mtu apite. Tunasema hakuna kitu kama hicho, na ndio maana tumesema tu relax, sisi tucheze mpira basi.
Joseph Musa, kocha wa Veyula FC.
Sawa.
Yeah. Tatizo liliokuwepo, hatukutumia vizuri nafasi tulizokuwa tunazipata kutokana na mazingira yaliyokuwepo na attention ya mechi ya leo, kwa sababu tulikuwa tunahitaji pointi 1 au pointi 3. Kwa hiyo kadri jinsi muda ulivyokuwa unazidi kwenda, na kwa sababu timu tuliocheza nayo ni bora vile vile, kwa sababu watoto wengi tunajuana na wote tunacheza, tumetoka sehemu moja, tunajuana. Kwa hiyo mpira ndio maana ukawa sana mgumu hapa.
Mnajiandaa vipi sasa katika mechi ijayo?
Mechi ijayo tunajiandaa tupate pointi 3 tuweze kusonga mbele. Sawa sawa.
Matokeo haya mwalimu yanamaanisha nini sasa kwenye kundi lako?
Kwenye kundi langu haijamaanisha mbaya sana, kwa sababu bado niko kwenye nafasi nzuri, kwa sababu bado na mechi moja, nikipata pointi 3 nafikisha pointi 8, nasonga mbele.
Mchambuzi, tupo na mchambuzi mkubwa hapa Dodoma, Bwana Simon, hebu tueleze mechi ya leo ambayo imetoka 50-50.
Mechi ilikuwa ngumu kwa timu zote mbili. Ukitazama timu ya Veyula walikuwa wanahitaji zaidi mchezo kwa sababu kama wao wangepata ushindi wangekuwa wamefikisha pointi 7. Kwa ukiangalia timu walikuwa wanacheza nayo Miyuji FC, wao tayari wamekwisha fuzu kwa maana wana pointi 9, wameshafuzu 16 bora. Kwa hiyo Veyula yeye kwa anahitaji zaidi matokeo kwa maana alikuwa na pointi 4 na hii sare kwake ni pointi 5. Kwa ndo maana mechi imekuwa ni ngumu sana kwa timu zote mbili. Lakini ukiwatazama Veyula kwenye kundi hili pamoja na Miyuji ni timu ambazo zina talent kubwa sana. Kwa hiyo naamini kwamba zinaweza zikafika mbali. Yote kwa yote makundi ya ligi katika michuano hii ya Ndondo Cup yamebalance sana kwa sababu tumekuwa na talent kubwa sana. Na hata waandaaji walioleta Ndondo nafikiri wasiishie mara ya kwanza, waendelee kuleta zaidi kwa sababu Dodoma kuna wachezaji wenye vipaji vikubwa sana. Na mimi ninaamini kupitia Ndondo watu wengi watakwenda kuonekana.
Asante.